Nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia na nimeweza kutembelea timu za mkoa wa Geita zinazoshiriki mashindano haya ya michezo katika mamlaka za serikali za mitaa hapa mkoani Tanga. Nimekuja kuwajulia hali na kuwapa pole ya safari, lakini kuwapa hamasa. Tunatambua mkoa wa Geita umekuwa ukifanya vizuri katika mashindano haya. Mwaka jana timu ya Geita DC mpira wa vulana ilikuwa ni mshindi wa kwanza, lakini Geita Manispaa katika volleyball wasichana walikuwa ni mshindi wa kwanza. Sasa nimekuja kuwahamasisha, kuwapongeza na kuwatakia kila laheri katika mashindano haya. Wamejiandaa vizuri, nimeona maandalizi yanaendelea vizuri na nimefurahishwa na maandalizi niliyoyakuta. Timu zetu zote zipo vizuri. Walikuwa na uchovu kidogo wa safari kwa sababu Geita mpaka Tanga ni mbali, lakini wameshaanza kulikava wachezaji wetu. Nimewakuta wana hamasa kubwa na wapo tayari, wamenihakikishia kwamba wapo tayari kwa ajili ya ushindani. Na mpaka hivi sasa timu zetu tatu katika mkoa wa Geita zimeshafika hapa. Halmashauri ya wilaya ya Nyang'hwale wameshafika Tanga, halmashauri ya wilaya ya Geita wameshafika Tanga, pamoja na halmashauri ya manispaa ya Geita. Nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuhamasisha na kujenga mazingira mazuri ya watumishi kuendelea kushiriki katika michezo. Tunatambua michezo hii inajenga ushirikiano, lakini inajenga umoja na inajenga ushindani baina ya mamlaka za serikali za mitaa. Watumishi wa mkoa wa Geita wapo tayari kwa ajili ya mashindano haya na watashiriki kwa kuzingatia weledi, uadilifu na nidhamu ya hali ya juu. Wana nia, wana hari na morali ya hali ya juu. Nichukue fursa hii kuwapongeza wakurugenzi wa mamlaka za serikali za mitaa katika mkoa wa Geita kwa kuziandaa timu zetu ambazo zimekuja vizuri na zimekuja kwa ajili ya ushindani. Hamasa niliyoikuta hapa ni hamasa kubwa sana. Mimi jukumu langu ni kuwatakia kila laheri na kuendelea kuwahamasisha kwamba washiriki na washindane katika mashindano haya ili tuweze kupata ushindi kama ilivyo kawaida yetu. Mwisho kabisa, kama kauli mbiu ya mashindano haya ni tunatumia mashindano haya kuhamasisha wananchi, watumishi kushiriki katika uchaguzi mkuu Oktoba 2025.
Tumetembelewa leo na katibu tawala mkoa wa Geita. Tunamshukuru sana katibu tawala kwa kuwa ameleta hamasa, ametutembelea, lakini pia amewapa wachezaji maji na amewapa hali, lakini pia ametutaka wote tufanye vizuri na tutetee kombe letu, na tunamwahidi pamoja na mkurugenzi wetu wote ambao wako nyuma ya Geita DC tunawaahidi kutetea ubingwa. Tumejiandaa vizuri, tumejiandaa kwa hali na mali kuhakikisha kwamba tunatetea ubingwa wetu.